لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na jina letu la ambalo Allah tabaraka wa taala ameitwa nalo Alwahidu. Wanasema atakayesoma Alwahidul Ahad, ikiwa mtu atakuwa kajikatia tamaa, ikiwa mtu tayari atakuwa kishakata tamaa, hajui ni lipi la kufanya au hajui ni kitu gani cha kufanya, na tumeambiwa wala taqnatu min rahmatillah, wala msikate tamaa katika rehma zake Mwenyezi Mungu. Basi tumeambiwa tulisome jina hili Alwahidul Ahad, tulisome hali ya kuwa ni wasafi wa nafsi zetu, ni wasafi wa viwiliwili vyetu. Basi Allah tabaraka wa taala ataondosha ule upweke tuliokuwa nao wa kile ambacho kilichotukatisha tamaa, na baada ya muda Allah tabaraka wa taala ataanza kuibadilisha hali na itarudi katika hali ya furaha na amani. Hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa taala kupitia jina hili ajalie siku zote tuwe katika amani. Lakini pia wakasema man dawama ala dhikrihi mukthiran ghaniya qalbuh, anasema atakayedumu kulitaja jina hili na kulitamka mara kwa mara na kulikithirisha mara kwa mara, basi Allah atautajirisha moyo wake. Watukufu wa Islam, utajiri sio wa kumiliki mali, kumiliki majumba, kumiliki aina ya vitu mbalimbali, bali utajiri wa nafsi ndio utajiri mzuri katika maisha ya Uislamu. Leo ni wangapi tunaona wamemiliki vitu vingi lakini hawana utulivu wa nafsi zao. Wanahangaika kila siku, wanakuwa na presha ya kufikiria mali zao ni vipi wataziendesha. Lakini mtu akiwa na utajiri wa nafsi, utajiri wa kumjua Allah tabaraka wa taala, utajiri wa kujua sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ndiye atakayekuwa ni tajiri wa kweli, na huyu ndiye aliyetajirishwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wakasema man dawama ala qiraatihi naja min dhulmil ghashimin, atakayedumu kulitamka jina hili basi Mwenyezi Mungu atampa ushindi kwa yule aliyemdhulumu. Mtu mbaya aliyemdhulumu, basi Allah tabaraka wa taala atampa ushindi kutokana na dhulma zake. Hivyo basi dhulma ziko za aina nyingi. Kuivunja heshima tayari pia hii ni katika dhulma, umeidhulumu nafsi ya mwenzako. Lakini pia kudhulumu haki ya mtu vile vile tayari umefanya dhulma, na hili jambo Allah tabaraka wa taala haliridhii na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tudumu na jina hili Alwahidu ili tuweze kufaulu katika maisha haya duniani na kesho akhera. Vile vile tukiangalia katika kipindi kingine insha Allah wa taala tutaendelea kuzungumzia majina yake Allah tabaraka wa taala. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.